Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Hapa tutafundishana mambo ya kufanya kila siku, yani katika wiki. Jambo gani ambalo ukilifanya siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, haya mambo ukiyafanya utakuta kwamba unafungua riziki zako kwa wingi na mambo yako yatakuwa mepesi ya utafutaji. Leo watu tunatafuta pesa na riziki zimekuwa ni ngumu, mambo yamekuwa mazito, mambo yamekuwa magumu sana. Kwa hiyo kuna vitu vya kufanya kuweza kufungua mambo yetu. Sawa? Yaani huu unatakiwa ni kama uradi ambao unatakiwa mtu usiuache. Sasa kwa bahati mbaya sana kuna mtu unaweza akafanya jambo leo, kesho kaacha. Hauwezi ukaona mafanikio. Hauwezi kuona matokeo mazuri, kisha unaweza ukasema ile dua haijanisaidia, lakini utaratibu unatakiwa uwe unafanya kila siku. Kwa hiyo ukizingatia huu utaratibu ukawa ndio uradi wako na kuna kitu nitakuelekeza unakifanya, basi utakuta mambo yako yanakuwa mepesi sana. Haya mambo yanatakiwa yafanye ni mawili mawili. Kuna mambo au kuna jambo ambalo unatakiwa ulifanye, kwanza ni uradi wa kusoma ambalo linakuwa ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa idadi kadhaa. Tuko pamoja?
Naam.
Nimesema nini kwanza?
Jina linatakiwa tulisome.
Kila siku. Sawa? Kila siku na jina maalum la Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, kuna karatasi. Kuna karatasi. Karatasi ambayo imechorwa jedwali. Jedwali ambalo lina maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu na namba ambazo zinawakilisha siri kubwa sana iliyopo pale. Ile jedwali unatakiwa ukiamka asubuhi, wakati unafanya ule uradi wako, ile jedwali unalo pembeni unalitazama. Tuko pamoja eh? Yaani kitendo cha kutazama ile jedwali wakati unafanya na dua zako au uradi wako, basi ni kama vile wewe mwenyewe umeshafungua mambo yako yote ya siku nzima. Yaani ukilitazama ile jedwali siku hiyo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huwezi kupata ajali ya ovyo ovyo. Hata kama ilikuwa ajali inatakiwa ikupate, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuepushia. Kama kuna balaa fulani, kuna nuksi fulani, haitakupata. Kama kuna maadui wamekusudia kukufanyia jambo fulani siku hiyo, hawatakuona. Watabaki kusema tu, ah, fulani huyu bana, huyu ana bahati sana. Yaani yale matatizo, mabala, mikosi, kazini kumeharibika na kadhalika. Ukifanya hivi kila siku utaona mambo yanafunguka. Kwa hiyo kuna uradi wa kufanya na kuna karatasi ya kuangalia, ambao kuna karatasi ya kila siku, kuna Jumatatu, kuna Jumanne, kuna Jumatano, kuna Alhamisi, zote inabidi mfanyeje? Mziandike zote. Inabidi zote mziandike na mzijue. Lakini tukianza na siku ya Jumatatu, tukianza siku ya Jumatatu, unatakiwa usome jina la Mwenyezi Mungu ya Latifu, ya Latifu mara 129, ya Latifu, ya Latifu mara 129. Alafu ukishafanya hivyo baada ya swala ya alfajiri, au kama ni siku hiyo haujaswali, maana kuna mtu anaweza kaa na dharura, kama mfano katika upande wa kina dada anaweza kaa na dharura asiweze kuswali siku hiyo, lakini anataka afanye, basi hivyo anaweza akafanya, sawa, anaweza akafanya hivyo, akasoma hilo jina ya Latif 129, afu kisha atazame jedwali hili. Jedwali nafikiri inshallah tutawapa wenye kutaka kulichora na kutaka kulijua. Jedwali unatakiwa uliangalie hili. Hili ni la Jumatatu. Kwa hiyo kuna la Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi na Jumapili. Hili ni la Jumatatu. Sasa wakati unasoma hiyo jina la Mwenyezi Mungu ya Latifu, unatazama hapa katika hili jedwali mwanzo mpaka mwisho. Basi ukifanya hivyo tayari siku yako imeshafunguka na mambo yako yatakuwa mazuri. Ukiwa kwenye biashara, biashara zitafanyaje? Zitakuwa vizuri na matatizo yako yote yataondoka. Tunadharau vitu vidogo vidogo, lakini vina faida kubwa sana.
Siku ya Jumanne taja jina la Mwenyezi Mungu ya Qabidhu, ya Qabidhu mara 1003, ya Qabidhu kwa qaf qaf, ya Qabidhu, ya Qabidhu mara 1003. Kishamaliza utatazama jedwali hili. Jedwali hili utalitazama wakati unasoma huku unatazama. Alafu siku ambayo ni siku ya Jumatano utasoma jina la Mwenyezi Mungu ya Mutaal, ya Mutaal mara 541, ya Mutaal mara 541, huku unatazama jedwali hili. Inawezekana alionekani vizuri, basi tunaweza tukatafutana ili tuweze kupeana maandishi kiusahihi zaidi. Siku ya Alhamisi utataja jina la Mwenyezi Mungu ya Razaku mara 308, huku unatazama jedwali hili ya Razaku, ya Razaku mara 308, huku unatazama jedwali hilo. Na pia si vibaya hii jedwali ikawa siku hiyo umeliandika na ukawa nalo katika pochi yako ya utafutaji wa riziki au katika mizunguko yako. Siku ya Ijumaa utataja jina la Mwenyezi Mungu ya Nuru mara 256 pamoja na kutazama jedwali hili. Ya Nuru mara 256 pamoja na kutazama jedwali hili
Mara ngapi?
256. Siku ya Jumamosi utataja jina la Mwenyezi Mungu ya Ghaniyu, ya Ghaniyu mara 1060 huku ukitazama jedwali hili. Ya Ghaniyu mara 1060 ukitazama jedwali hili. Ya Ghaniyu mara 1060 huku ukitaja jina la Mwenyezi Mungu na kuangalia jedwali hilo. Siku ya Jumapili utataja jina la Mwenyezi Mungu ya Fatahu mara 488 huku inatazama jedwali hili. Ya Fatahu mara 488 siku ya Jumapili huku ukitazama jedwali hili. 488 huku ukitazama jedwali hili.